Wadau, as you all know, we are just coming away from situation yenye imekuwa ikitake place na popularly known in Kenya. Weka mawe. Halo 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 halo. Mbavu the Destroyer na majembe. So, I think nataka tuongelee mtu fulani hapa hivi mwenye she's also very famous, ni woman. Unaona? So lazima tu appreciate our own people. So, wadau, mwaka ni 1977 in a place yenye wasi wengi wanajua huko pande za Nyanza, Siaya Ugunja ama Ugunja Siaya. Na get kulizaliwangwa dem fulani mwenye though akizaliwa life haikuwa fiti manze. Alizaliwa in a poor background. Unaona? Kila kitu ilikuwa ngori kupata manze. Alikuwa anaishi kwa situation yenye ni noma. So wadau, huyu dem hakuwahi give up in any situation ya life yao juu unajua haupeanangi invitation kuzaliwa, so unaona unajipatanga tu ushazaliwa juu. But hiyo haikumhold back, unaona. So akaanza kugrow nini, kwenda shule hizo places, unaona. As she was growing, wadau, huyu dem alikuwa very very strong, unaona. Alikuwa so strong design yenye alikuanga analima maboys kwa hiyo hood yao, unaona. Alikuwa anapiga maboys manzejo, si ati kwa sababu alikuwa anataka, lakini alikuwa very confident na very strong. Watu wa rika yake alikuwa anawachapa kaa nonsense. Manzejo, ni mkono tu, ni ma uppercut, ni chimba chimba inua, unaona. So huyu dem slowly by slowly yeye mwenyewe hakuwa anajua like whatever was ahead her, unaona. So yeye as in alikuwa anaenda shule normally nini bila kujua. But now it comes to a point at around 1990, unaona. It comes to a point at around 1990, huyu dem talent yake inakuja kuwa discovered kwa sababu each and every other time alikuwa anapigana na wasee, wasee walikuwa wanaona she has something yenye si kila mtu ako nayo. So unaona wadau, nyota yake ilikuwa imeng'aa mbaya sana. So at around 1990s and hizo eras za 1990s mpaka 2000 aliamua kuget into the ring, unaona. So huyu dem akiget into the ring, watu wengi walikuwa wana mock, watu wengi walikuwa na downsize, walikuwa wanamwambia like ai, hakuna mademu wenye wanapigananga boxing Kenya. So we ni nani mwenye unatokezea hivi all the way from nowhere utuambie like ati utakuwa mkali? Lakini due to her resilience hakuwahi give up. Unaona wadau, ali give in whatever it took, alipiga zoezi nini kila siku, amechangamka. Udem alikuwa anajituma, unaona. Juu unajua hiyo time, hiyo era hakuna mademu walikuwa wana take part kwa boxing by the way. Around 1990s ikikuja hivyo 2000 hakuna wenye walikuwa na take part. Na mkitaka kujua how mighty huyu dem alikuwa, huyu dem manze wadau, alikuwa akiingia kwa ring irregardless of her physique, alikuwa anapiga mademu wengine kaa nonsense. Akitrain ana train hard, as in alikuwa anajua what it takes kufanya nini, kufanya trainings and stuff nini na nini. So wadau, inafika 2000 wakati now Conjestina is very ready. Unaona, Conjestina now hii time ako very very ready wadau. So akaanza kutake part kwa professional matches, unaona, kwa professional matches. This is now professional boxing, kitu around 2000, kwa sababu total matches zenye Conjestina alipigana kwa career yake, alipigana 27 matches, winning 17, drawing aka draw sita, alafu akapigwa nne. Unaona? Hizi ndio statistics za matches zenye alitake part kwa career yake. Unaona wadau? So she became too strong in East and Central Africa. Unaona? Akakuwa symbol ya women, ya strength for all the women in Kenya. Unaona? Manze jo, Conjestina akiingia ring watu wote walikuwa wanaenda kuwatch. Mimi nakumbuka hizo time tulikuwa tuna watch fight zake on national television, unaona? So she became a hero, unaona wadau? Ali become hero mwenye like all the way from there watu wako notice na kujua that she can do that, unaona? So Conjestina alikuja akakuwa too lethal design yenye alikuwa anapiga kila opponent wake. Unaona? East and Central Africa mzima hakuna woman mwenye alikuwa anamweza. Na alipigana kwa Some of hizi countries kama Uganda, Tanzania, Rwanda and other countries, unaona. So Conjestina, wadau, alikuja akakuwa mnoma design yenye manze kila mahali wase wote walikuwa wanamuimba, unaona, wase wote walikuwa wanamuimba. But as you all know, vitu kama depression manze haijalingi wewe ni nani ama like una hold nini kwa society, unaona. Like depression ni kitu inaweza kuja kwa hero or mtu yoyote, unaona. So slowly by slowly kuna time yenye like during fights zake Conjestina mwenyewe hadi later kwa career yake alikujanga akaanza confess kuna wase walikuwa wanamchezea, unaona, the managers nini and stuff, unaona, walikuwa wanamchezea management team yake, like akipigana hizo fights saa zingine hizo doa party facilities hawampei zenye ni right, unaona. So usikii slowly by slowly mental illness issues zikaanza ku creep in, unaona. Na venye sisi wote tunajua mental illness si kitu ya mchezo, wadau. So tupatane kwa the second part, unaona, ya hii story ya Conjestina Achieng.